Mtaalamu wa kispika wekundu wa Msimbazi Simba ni kuwataka wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuwapeleka katika hatua ya robo fainali. Simba tupeleke robo fainali. Robo fainali hiyo anakwendaje? Ni kupata matokeo katika mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca na michezo mingine iliyosalia kwenye hatua ya makundi ya kuelekea kwenye hatua ya robo fainali. Ni ligi ya mabingwa barani Afrika na kinachoendelea hapa ni Kigoma, kispika cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ile kampeni ya hamasa ya kuona ni namna gani ambavyo mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kuhamasishana kuhakikisha wanajaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kila mmoja apate kila kile ambacho kinahitajika. Wachezaji wapate hamasa, lakini pia vile vile mashabiki wapate burudani kutoka kwa wachezaji hao. Hiki ndicho ambacho nashuhudia hapa. Hapa ni kutokea makao makuu ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Msimbazi, Dar es Salaam. Ndicho ambako naelekea. Ruti zote zitaendelea kutokea kila maeneo, lakini kubwa zaidi ni namna gani ambavyo mashabiki wanahitaji kupata kila kile ambacho wanakihitaji kuanzia kwenye hamasa hiki ambacho zinatokea hivi hapa. Kigoma kinaongozwa na King Faida, lakini wapo mashabiki mbalimbali wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaongoza akiwemo Justin Mwakitalima pamoja na mzee mkubwa Mzaramu wa Simba, bila kumsahau Isa Zamu, wote kwa pamoja wako hapa. Mimi nikupisha usikilize kile ambacho kinaendelea hapa kwa mashabiki hao Wekundu wa Msimbazi Simba. Pata burudani hiyo ya mashabiki hao Wekundu wa Msimbazi Simba. Jalango na Alhaji Zuberi Puta, niko sambamba na Bruno Kalolela. Shughuli ndio kama hiyo ikiwa inaanza hapa kama ambavyo nimekujuza hivyo, mtazamaji wa Ayoma TV, shughuli ndio tayari imekwisha kuanza, hamasa zimekwisha kuanza, na sisi tunakuletea kila kile ambacho kinaendelea kuanzia hapa mpaka pale ambapo atakwenda kuhitimisha. Sikiliza Kigoma hiki cha King Faida.
Kuiga Yanga walianza kuiga Yanga walimbonda mediani na wao wanaiga, walikiponda kisufika na wao wanaiga, Amekibonda kisufika na wanaiga. Haya nasema shekeni wanaibu yao wagegeni wanaibu yao wagegeni wanaibu.
Mwongoza juu ya ramba hili mwenyewe mwenye mamlaka haya ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, semaji la CAF, semaji la kimataifa, saizi anajiita semaji la Dubai, semaji la klabu bingwa Ahmed Ali tayari amekwisha kuwasili hapa kuungana moja kwa moja na kigoma cha mashabiki hawa, tayari kuhamasisha, kuzungumza nao, kuwaelekeza namna gani ambavyo wanaweza kwenda moja kwa moja kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa tayari rasmi kwa ajili ya kumvaa Raja Athletic Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Yote haya ni namna gani ambavyo wanaongeza hamasa kwa mashabiki wao kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuwa ama kujumuika kama mchezaji wa 12 katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa Jumamosi ya Februari 19 mwaka 18 mwaka 2023. Semaji la CAF, semaji la kimataifa Ahmed Ali huyo anashangiliwa, anaenjoy, wanavutiwa, wanapata burudani na kila kitu kinakwenda sambamba kuona ni jinsi gani ambavyo kila mmoja anaweza kuanzia anatengeneza kile ambacho kinawezekana. Hakuna ambaye anaweza moja kwa moja kuweza kufanya kama hivi. Wamejaribu wengine, lakini kuna mwingine ambaye anaweza kwa sababu ya mazingira, namna ambavyo mwenyewe semaji la CAF, muongozaji mwenye jukumu hili, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo anaendelea kujumuika nao kwa pamoja katika kuwapa kile ambacho kinawezekana. Semaji la CAF, semaji la Dubai, semaji la kimataifa pamoja na kigoma cha wana Simba, wana Msimbazi, Lunyasi, ni jinsi ambavyo wanaendelea kujiweka sambamba kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata. Ni shangwe burudani katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam ambako zoezi zima la hamasa linaendelea, lakini kubwa zaidi ni kuona uuzaji wa tiketi na maendeleo ya kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa yanaendelea pasina shaka yoyote kwa ajili ya kuona ni jinsi gani wanaweza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado ruti zinatafutwa za hapa na pale kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata njia ya pamoja ya kusafiri.